Akizungumza alipokabidhi hati kwa wananchi 12 waliotoa maeneo yao kwa kupisha kujengwa uwanja wa ndege wa kimataifa Terminal 3, amesema hatua walioichukua wananchi hao ni ya uzalendo na kuwataka wa kufuata taratibu za ujenzi ili kuweza kufikiwa na huduma muhimu katika makazi yao.
Ndugu zanguni, tuko hapa kwa lengo hilo. Kwa niseme kwamba tunakushukuruni sana kwa uzalendo wenu ambao mliuamua kuupa serikali yenu, na vile vile tunakushukuru sana kwa ustahimilivu wenu ambao mmeendelea kustahamili kwa muda wote ambao jambo hili halikuweza kufanyika. Na vile vile tuwashukuru na tuwapongeze sana kwa ustahimilivu wenu kwa zile changamoto ambazo zilikuwa zinatokezea huko nyuma, lakini bado mkaendelea kuvuta subra. Kwa hiyo kwa hili serikali tunasema asanteni sana.
Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Joseph John Kilangi amewasisitiza waliokabidhiwa hati hizo kuharakisha ujenzi ili kuweka mji katika mazingira mazuri.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba yale maeneo tunayapima vizuri, lakini tunawapa wananchi wanajenga vizuri, na hapo sasa tutakuwa na miundombinu ya kutosha iliyokuwa mizuri sahihi, na viwanja hivyo vitakuwa vinapitika kwa urahisi.
Baadhi ya wananchi waliokabidhiwa hati hizo wameishukuru serikali kwa kuwapatia viwanja vyao na kuwakabidhi hati zao za umiliki wa ardhi ili kuepukana na migogoro ya ardhi inayoendelea maeneo mbalimbali nchini.
Mimi naishukuru sana serikali ya awamu hii kwa sababu tumeshasota miaka 8 zaidi nyuma, hatukupata mafanikio. Kwa hivi leo kupata mafanikio, kuzipata hizi hati na kuonyeshwa hivi viwanja vyetu, na sisi pia tumepumzika.
Na ninaushukuru uongozi wote ambao umefika hapa kwa ajili ya swala hili manake ni sawa sawa na sasa hivi kwamba wamenizindua, kwa sababu kwa ukweli nilikuwa nina mashaka sana juu ya kiwanja.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa